I know you don't like me, you wanna fight me. You don't want no problems at your party, don't invite me.
We back again, it's beautiful day and another beautiful story. Mimi ni Godfrey, Instagram, Facebook ni follow, natumia jina moja, yani Godistar_TZ, na hii ni Planta Media. Tu follow kule Instagram tunatumia Planta Media, itakuwa imenyoka hiyo. Bana, leo ngoja nikufungulie dari inayohusiana na maisha ya msanii, mwanamuziki, mwanamitindo, lakini pia ni Mnyamwezi, mshikaji fulani hivi anayefahamika kwa jina la 6ix9ine, ila jina maarufu anafahamika kama Tekashi. Real name anafahamika kama Daniel Hernandez. Alizaliwa mnamo Mei ya tarehe 8 mwaka 1996 huko Bushwick jijini New York, na mama mwenye asili kutokea Atlixco, Mexico, na baba yake akitokea Puerto Rican. Huyu jamaa anayejulikana kitaalamu kama 6ix9ine ama Tekashi ni rapa wa Amerika, mwimbaji, mtunzi wa nyimbo, lakini ni mwanamitindo pia. Hernandez anajulikana kwa nywele zake zenye mchoro wa upindo wa mvua na tatu zake usoni, lakini pia mtindo mkali wa kuchana kwenye flow zake, yani rapping style, kuzinguana na macelebrities wenzake na uvunjaji wa masuala ya kisheria, na mtu mwenye ubishani na sheria pia. Mfano mmoja, Bwana Hernandez aliingia hatiani baada ya kumtumia mtoto wa miaka 13 katika tendo la ngono. Hiyo ilikuwa mnamo mwaka 2015. Hernandez ama Tekashi alijizolea umaarufu mwishoni mwa mwaka 2017 kwa wimbo wake wa kwanza uliofahamika kama Gummo, ambapo ulipata tuzo ya platinum kutoka kwa RIAA, yani Recording Industry Association of America. Mwanzoni mwa mwaka 2018 Tekashi aliachia mixtape inayofahamika kama Day 69 ambayo ilishika nafasi ya 4 kati ya 200 kwenye chati za album za Billboard. Baadaye aliingia kwenye Billboard Hot Song na wimbo wa Fefe akishirikiana na Nicki Minaj na Murda Beatz, wimbo ambao ulishika nafasi ya 3 kwenye chati hiyo yenye nyimbo 100. Albamu yake kwanza studio inafahamika kama Do Me Boy ilitolewa mnamo Novemba 27 mwaka 2018 baada ya kucheleweshwa wiki moja sababu za kukamatwa kwake. Albamu hiyo ilishika namba 2 kwenye chati ya Billboard yenye nyimbo 200. Huyu bwana bana alilelewa na kakake mkubwa na wazazi wake mpaka alipofikia umri wa miaka 13, na baba yake bana alipigwa risasi karibia na nyumbani kwake, kitu kilichopelekea mfadhaiko mkubwa kwa bwana Tekashi kutokana na kifo hiko cha baba yake. Basi Tekashi mwishowe alifukuzwa shuleni akiwa darasa la 8 kwa tabia yake mbaya, na baadaye akaacha masomo. Alianza kufanya kazi kama kondakta wa basi ili kumsaidia mama yake kifedha. Lakini pia Tekashi aliwahi kujihusisha na madawa ya kulevya ili kuongeza kipato chake kwa kuuza bange ama heroin mitaani huko Bodega, jijini Brooklyn. Hatimaye bwana Tekashi alikamatwa kwa vitendo vyake vya uhalifu na akahukumiwa kifungo gerezani katika kisiwa cha Rikers, na ndipo huko akajiingiza katika kikundi cha Trace Gangster. Baadaye ama baada ya kuachiliwa kutoka gerezani, wimbo wake wa Gooba ulitrendi na kushika nafasi ya 3 nchini Marekani, bila kusahau ngoma Trolls akimshirikisha bi mwanadada Nicki Minaj ulishika namba 1 nchini humo. Bila kusahau albamu yake ya pili inayofahamika kama Tattoo Tales ya mwaka 2020 ilishika nafasi ya 4 kati ya albamu 200 kwenye Billboard Best Albums. Moja kwa moja bana, hebu tucheki kwanza career yake ya muziki ilianzaje na mpaka sasa ikoje. Bwana Hernandez alianza kazi yake kama rapper mnamo mwaka 2012 baada ya kukutana na Peter Reynolds Rogers, mkurugenzi mtendaji wa record label ya Hikari Ultra. Hernandez alianza kutoa nyimbo za rapping mnamo mwaka 2014 akiachia nyimbo kama 6 9, na mnamo Agosti ya mwaka 2014 aliachia nyimbo inayofahamika kama Pimpin na ngoma ya 4769 mnamo Oktoba ya mwaka huo huo, ambayo ndio ilikuwa kolabo yake ya kwanza akiwashirikisha rapa wawili kutokea mji huo huo wa Brooklyn kwenye kikundi kinachofahamika kama Collective Pro Era. Rapa hao wakifahamika kama JAB na Dirty Sanchez. Katika kipindi cha miaka mitatu iliyofuata alitoa nyimbo na video nyingi kama vile Scam Life, Yokai na Hailing Station. Bwana Tekashi alivutia watu wengi kwa mtindo wake mkali wa rapping flow na matumizi ya midoli midoli katika video zake. Ndio bana. Nikufahamishe kuwa rapper Tekashi nyimbo zake nyingi zilipigwa chini na mtandao wa YouTube kwa uvunjaji wa maadili. Nyimbo zake nyingi za mwanzoni zilitolewa na lebo inayofahamika kama Fuck Them iliyoko nchini Slovakia.
Huyu jamaa bana alikusanya umaarufu kwenye mtandao kwa grills zilizopakwa rangi ya upinde wa mvua, tattoo nyingi, na mwishowe alishirikiana na rapa wenzake kutokea New York anayefahamika kama ZillaKami, mdogo wake, na Rose Peter, yule mkurugenzi wa record label ya Ikari Ultra. Na baadaye waligombana bana baada ya Hernandez kudaiwa kuiba fedha na nyimbo alizotengeneza pamoja. Kitu sichokijua ni kwamba Tekashi amekulia katika imani ya Kikristo. Mmoja kati ya mahojiano yake na Angel Martinez katika redio moja nchini Marekani, Tekashi alizungumza haya: Mungu tafadhali badilisha maisha yangu. Mimi ni mtoto mzuri sana. Tafadhali badilisha maisha yangu. Nilipata mtoto lakini sikuweza hata kununua pampers zake. Hata nilipokuwa na mbwa wangu niliomba sana Mungu abadilishe maisha yangu. Na hapo ndipo Mungu aliposikia maombi yangu kupitia nyimbo ya Gummo iliyobadilisha maisha yangu yote. Nikufahamishe kuwa mnamo Machi ya tarehe 23 mnamo mwaka 2018, Hernandez alifanya pia mahojiano na redio ya The Breakfast Club pamoja na mchungaji wa Australia Bwana Brian Houston. Katika mahojiano hayo, mchungaji alimshika mikono Hernandez na kumuombea amsaidie kijana huyo kufanya maamuzi ya busara ili abariki familia yake. Acha nikujuze kuwa rapper Tekashi alifanikiwa kupata mtoto wa kike mnamo mwaka 2015 akimzalisha bibi Sarah Molina. Kipindi hiko Tekashi akiwa na umri wa miaka 18 tu, na mtoto wake anafahamika kwa jina la Saraya Hernandez. Na baadaye bwana Tekashi alidate na bibi Rachel Wadley ama JD kwa AKA yake, mrembo huyo aliyejichora tattoo mbili zenye sura ya Tekashi kwenye mwili wake. Lakini pia mnamo Oktoba 1 ya mwaka 2020, mwezi wa 10 hiyo, Hernandez alilazwa hospitalini baada ya kunywa kupita kiasi kutokana na kuchanganya vidonge viwili vya Hydroxycut na kahawa ya McDonald's. Lakini pia alikamatwa mnamo Novemba mwaka 2018 kwa tuhuma za ujambazi na silaha za moto. Daniel Hernandez kumbuka kuwa anakabiliwa na kifungo cha maisha katika gereza la shirikisho, yani Federal Prison, mpaka sasa hivi ninapoongea. Ndiyo bana. Kwa hiyo Tekashi anafahamika kwa jina halisi ama jina lake kabisa alilozaliwa nalo ni Daniel Hernandez, ambaye kijana huyo alizaliwa 96. Bwana mdogo sana chali, lakini nyimbo iliyomuingiza katika career yake ya muziki ikampa jeuri ya fedha ni nyimbo ya Gummo. Gummo ndio. Lakini Tekashi, kama ukuwa unajua, Tekashi ni kijana ambaye ana mtoto na amempata mtoto akiwa na umri mdogo sana. Lakini ukiachilia mbali hayo yote, bwana Tekashi ama rapa Tekashi alianza kazi yake ya muziki mnamo mwaka 2012. Lakini jamaa huyu ikumbukwe pia ana kesi nyingi ikiwemo kesi za ubakaji, mihadarati na kadhalika. Tupia comment zako ama maoni yako kupitia uwanja comment section hapo chini. Utaandika nini una feel, nini unawaza. Lakini kama kuna hints fulani unataka kuzijua kuhusiana na macelebrities wako ambao unataka kuwafahamu, basi tupie hapo nani tukuletee makala yake. Hii ni Planta Media na uzao wako hapa nilikuwa Godfrey Godistar. Instagram, Facebook natumia jina moja Godistar_TZ, lakini follow Planta Media pale pia. Instagram anatumia Planta Media. Tukometisha ile kinoma noma. Bye bye.